Tunakiexpect kutoka kwa hivi vilabu ni kwenda kuonesha ule ubora ambao waliokuwa nao, lakini pia vile vile kwa performance ambayo imeonyeshwa na hivi vilabu, hakuna mtu ambaye anaweza akakaa chini na kudoubt uwezo wa kandarasi ambazo zimeonyeshwa na hawa majamaa. Wameonyesha kandarasi nyingi kweli kweli, kandarasi ni kubwa, lakini I can't, nashindwa hata nianzaje, lakini kikubwa twende tukashuhudie tu. Yani mimi mwenyewe nawiwa na kwenda kuona muda wote na saa yote ligi inakwenda kuanza, nawiwa kuona ligi muda wowote na saa yoyote ligi inakwenda kuanza. Lakini kimataifa tusidanganyane, ni kuhakikisha kwamba jasho na damu linatoka kwa ajili ya kwenda kupambana na hivi vilabu, kuhakikisha kwamba vinafanya vizuri kuelekea katika michuano ya kimataifa. Lakini pia vile vile nikianza kwa sajili ambavyo kama umekwisha kuniuliza, sajili ambazo zimefanywa na vilabu vyetu kwa upande wa klabu ya soka Young Africans, sajili ambazo zimefanywa na timu hizi ni sajili ambazo zenye mashiko na matamanio ya watu wengi kwa ajili ya kuhakikisha zinafanya vizuri kuelekea katika misimu ambayo inaokuja. Ukirudi kwa ukaangalia kama klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba, wamefanya sajili kubwa, sajili zenye mashiko kweli kweli ndani yake, lakini ni kitu gani ambacho tunakitaka kwenda kukiona kutoka kwao? Sajili ambazo zimefanywa ziende zikaoneshe product kubwa kuelekea katika msimu wa 2024 2025. We didn't see a lot of competition during the last season kwa upande wa Simba, lakini msimu huu tunachokitaka kukiona, tunahitaji kukiona compete ya hali ya juu kweli kweli baina ya wachezaji na wachezaji, club pamoja na wachezaji, hata pia kocha pamoja na wachezaji. Yaani unajua ifikie wakati ama ifikie muda kocha mwenyewe anakuwa anaumiza kichwa, nani aanze kwenye kikosi cha Simba, nani asianze kwenye kikosi cha Simba, nani aanze kwenye kikosi cha Yanga, nani asianze kwenye kikosi cha Yanga. Hiki ndicho ambacho tunachokwenda kukitarajia kwenye msimu huu wa 2024 2025, makocha, walimu waende kutuonesha kitu ambacho ni cha utofauti kuelekea katika ligi kuu ya msimu huu 2024 2025. Ila sasa kingine kwa upande wa Young Africans, sajili ambazo wamezifanya, yani ni sajili kubwa ambazo katika ardhi ya Tanzania sajili hizi zinaweza kwenda kutikisa na zitatikisa kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia vile vile ukiangalia katika sajili ambazo zimefanywa, go and see Prince Mpumelelo Dube, performance ambayo alikuwa nayo nusu msimu ana magoli 7. Imagine sasa angemaliza msimu na klabu ya Azam FC, mimi nilikuwa na imani hata na angeweza kumaliza akiwa kama top scorer wa club. Nenda kamwangalie tu vile vile, ukiachana na Prince Mpumelelo Dube, kaangalie pia sajili nyingine ambayo imefanywa kwa upande wa Young Africans. Nenda kamwangalie Triple C Clatous Chota Chama. Chama huyu unayemzungumzia hapa ni Chama wa miezi 6, badala mkataba wake unakwenda kuisha. Sio Chama yule wa nyuma, no. Chama wa miezi 6 ambaye anakwenda kutamatika mkataba wake baina yao na waajiri wake. Nenda kamwangalie performance aliyokuwa nayo. We expect a lot of performance kutoka kwake kwa msimu ambao walikuwa wanaelekea kumaliza mkataba. Lakini pia vile vile kitu gani ambacho atakachokwenda kwa affordable kwa watu wengine, tunataka tu kwenda kuwaona competitor ambayo itakayokwenda kuonekana pale, lakini sio kuonekana tu, ubora pia ambao alikuwa nao Mwamba Lusaka Triple C Clatous Chota Chama pamoja na performance za Stephane Aziz Ki, Maxi Mpia Nzengeli, we can expect a lot of performance kutoka kwao na uwezo mzuri na uwezo wa hali ya juu kweli kweli kutoka wa hivi vilabu ambavyo vimeweza kumsainisha wachezaji hao. Lakini pia vile vile kama kocha Miguel Gamondi akiendelea kutumia falsafa yake ya msimu uliokwisha kumalizika, tutatarajia kuona maafa makubwa, maafa ya magoli mengi kweli kweli ambayo atakao kuja kutokea katika msimu wa 2024 2025. Ni maafa gani ambayo tunatarajia kuyaona? Kuna taarifa ambazo tunazo zinamhusu Jean Othos Baleke kusajiliwa kunako klabu ya soka ya Young Africans. Hizi ni sajili ambazo kama Young Africans watafanikisha kunasa saini ya kandarasi ya mchezaji huyu Jean Othos Baleke, basi tusidanganyane ndugu zangu waandishi wa habari pamoja na watu wengine, tusidanganyane. Hii itakuwa ni Yanga ya kwenda kufunga kazi kuelekea katika msimu huo, kwa maana hata kama nikiangalia na nikichekecha Kushoto kwangu, kulia kwangu. Yani ni Mikael Gamondi atakapoamua yeye aamue kucheza na double private strikers, nikiwa namaanisha kwamba wachezaji wawili wakastick pale mbele ambao watakaokwenda sasa kusimama si mwingine ataenda kusimama Prince Mpumelelo Dube na Jean Othos Baleke. Alafu pia huyo Mikael Gamondi atakuwa anaamua sasa katika hawa double private wawili nani ni mchomoa aenda akampishe Clement Mzize. Kamwangalia Mzize wa msimu ambao umekwisha kumalizika, ni Mzize ambaye ana performance ya hali ya juu, uwezo mkubwa ambao ameonyesha ndani ya Young Africans, lakini sio uwezo tu ambao ameonyesha ndani ya Young Africans, performance kubwa aliyekuweza kuionyesha katika michuano ya CRDB Federation Cup ni performance ambayo haikuwahi kutokea katika msimu huu. Sasa imagine kwamba una double private striker ambaye ni Prince Mpumelelo Dube pamoja na Jean Othos Baleke. Kwenye bench una striker mwingine Clement Mzize, alafu mwalimu unaye Mikael Gamondi, yeye ndiye anayekuwa anaamua wamalize hao wawili double private ambao wameanza ndani ya dakika 90, ambaye ni Prince Mpumelelo Dube ama Jean Othos Baleke, ama kunako dakika ya 60, dakika ya 70 niweze kuamua nimuondoe Jean Othos Baleke ama nimuondoe huyu Prince Mpumelelo Dube ili aweze kuchukua nafasi ya kwenda kuchukua kwa Clement Mzize. Imagine tena unarudi hapa katikati eneo la kiungo una wapishi wazuri akiwemo Mudathir Yahya Abasi Anko, lakini vile vile una mpishi mwingine mzuri akiwemo mpishi mwingine Khalid Aucho yuko kwenye idara ya kiungo, Mwamba Lusaka, Pacome Zouzoua, the best performance ambayo itakayo kwenda kutokea ndani ya Young Africans. Bila kusahau winga moja unaweza ukakutana na Stephane Aziz Ki, winga nyingine ukakutana na Max Mpia Nzengeli. Bado Young Africans ikumbukwe ya kwamba chini ya usajili wa kocha Mikael Gamondi, hizi wings back ambazo zilikuwa zinaofanya kazi ya kuoverall na kurudi mpaka katikati ya uwanja kwa ajili ya kwenda kuchukua mipira na kusupply kwa viungo pamoja na washambuliaji, huwa kwa mfumo wa Mikael Gamondi huwa wanaingia ndani, alafu fullback za kushoto na kulia, hizi ndizo fullback ambazo huwa zinapanda na kushuka, zina overlap, zina overgo na kushuka. Nenda ka imagine sasa ni kitu gani ambacho kitakachokuja kutokea kunako klabu ya soka ya Young Africans. Wakati kushoto unaye Boka, Cedric Boka, lakini upande wa kulia vile vile unaye bwana mdogo kwa upande wa kulia huku unaye labda let's say kama mwalimu ataamua kumwanzisha Dickson Job ni yeye mwenyewe, ama atakapoamua kwenda kumwanzisha Attohoula Kouassi Yao ni yeye mwenyewe, mwalimu ataamua kuingia na mfumo upi. Naenda kaangalie sasa katika idara nzima ya ulinzi, center back una Ibrahim Bacca, lakini pia vile vile una Dickson Job kama mwalimu ataamua kumtumia kama the last defender, lakini pia vile vile katika benchi la ufundi unaye mtu mwingine kama Bakari Nondo Mwamnyeto. Unadhani ni kitu gani ambacho kitakachokuja kutokea ndani ya klabu ya soka ya Young Africans? Unakuja kuangalia ni yani, hata ukikaa ukiamka, kuna mtu mwingine ukimuuliza, "Hey guys, unaweza kunipangia kikosi cha Yanga?" Akakwambia, "Brother, naweza nikakutajia maafa ambayo yakitokea basi yatawaumiza watu wengi." Na mimi kuna interview moja nilishai kuambia, nikaambia Young Africans msimu huu uliomalizika wameweza kutoa dozi ya goli 5-5. Kunakoelekea msimu wa mwaka 2024 2025, nina imani Young Africans hakuna msimu sikumbuki vizuri kama Young Africans mara mwisho kufunga goli 7 ilikuwa ni lini, ila msimu huu anaweza akala mtu goli 7. Msimu huu anaweza akala mtu goli 7 kutokana na kile ambacho mimi naenda kukiona ndani ya uongozi wa Azam FC wa Young Africans ambao wameufanya. Lakini pia vile vile tusiwabeze watu wengine. Azam Football Club hawaongelewi sana, lakini wana performance kubwa sana ambayo wamekwenda kuionyesha. Lakini pia vile vile nilimsikia leo Hashim Ibwe wakati anahojiwa anakwambia hawajamaliza bado, wanaendelea na sajili ambazo zitakazoendelea kutikisa katika ardhi ya Tanzania. Ni sajili gani ambazo zitakazoendelea kutikisa? Mimi na wewe tu tukae tu mkao wa kula na kufuatilia peji za Azam tuweze kuangalia ni namna gani ambavyo watakuja kwa ajili ya kuhakikisha basi sajili ambazo zinazofanywa zitakwenda kuwa ni sajili za kipekee na sajili za kitofauti. Lakini yote kwa yote, kuelekea katika msimu ujao 2024 2025, mimi nadhani kama bodi ya ligi inanisikiliza na kunifuatilia kwa kupitia interview hii, mimi nadhani waje na kauli mbiu basi, sijui nisemaje, ama Azam TV na yenyewe pia inabidi waje na kauli mbiu ambayo Itakayokupa sisi mashiko. Yani hata kama mtu bado hajalipia ile Azam TV aweze kukaa, sijalipia Azam TV bwana, naweza kupata burudani ya ligi kuu bwana, sijafanya hiki. Unajua ligi ya msimu ujao 2024 2025 ni tofauti na ligi zingine hizo zozote ambazo hazijawahi kutokea. Cha kwanza tumeanza katika usajili, timu zetu zimesaili vizuri. Azam FC kabla ya dirisha kufunguliwa tayari tulishaanza kuona wakiwa kama klabu wamekwisha kuanza sajili zao. Nenda kawaangalie pia Young Africans hawajamaliza sajili, wenyewe wanachokidai wanafanya marekebisho, wanafanya maboresho ndani ya klabu yao. Lakini pia vile vile nenda kawaangalie Simba hawajamaliza. Bosi Mo ametoka Dubai, amekuja na begi la mkwanja, anaendelea kuwasainisha watu mikwanja, yaani anaendelea kuwasainisha watu mikataba. Lakini unaambiwa timu iko Dubai, lakini wenyewe wanachokwambia bado hawajamaliza. Unadhani ni kitu gani ambacho hawajamaliza Simba mpaka hivi sasa? Wachezaji takriban wako 9 ambao wamekwisha kusajiliwa ndani ya kikosi. Wewe unadhani ni kitu gani ambacho Simba hawajakimaliza? Idara gani ambayo unafikiri ambayo Simba mpaka hii leo bado hawajamaliza? Unafikiri Simba wataenda kuleta kitu gani ambacho cha tofauti katika ligi kuu yetu ambayo ya msimu ujao itakayokwenda kuanza? Young Africans unafikiri watakwenda kuleta maafa ya namna gani kuelekea katika msimu ujao ambayo ligi bado haijaanza? Azam FC ambao walikuwa wanabezwa sana katika misimu ya nyuma, msimu uliokwisha kumalizika wameshika nafasi ya pili. Ni namna gani ambayo watakayokwenda kuifanya katika michuano ya CAF Champions League? Hichi ndicho kitu ambacho kinabidi kituingia akilini na kuona ya kwamba msimu ujao 2024 2025 ligi kuu Tanzania bara ni namna kivingine kabisa ambavyo tunaitarajia iweze kurudi. Kati.